Let's cross over to Kwale County, or rather, campaigns ahead of the July 16th Ol Kalou parliamentary by-election have taken a new turn, with a section of Mount Kenya leaders directing criticism at Kipipiri MP Wanjiku Muhia over remarks perceived as inflammatory and likely to fuel tensions during the campaign period. Now, Nyandarua woman Representative Faith Gitau, Embu Governor Cecily Mbarire, Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri, and Kiambu woman Member of Parliament Anne Wamuratha warned that any violence witnessed during the by-election will be blamed on leaders engaging in divisive politics. They urge security agencies to take action against individuals citing communities living in the constituency and called on the preservation of peace and unity.
Wanasema hapa Ol Kalou wanataka kulete vita. Sisi sio watu wa vita, sisi ni watu wa amani, na tunajua hizi siasa tunazifanya na amani.
Wanataka waende watutukane, watukane serikali, watukane Muchina na wengine ili washikwe. Mimi nataka kuelezea NCIC. Msishike mtu yeyote. Muchina ako sawa, tuko sawa, hawa ndio watu ya Ol Kalou. Na hawana fitina na mtu, hawana fujo na mtu.
Tuketi kwa serikali, tukamue ile tutaweza kukamua kwa sasa. Kwa nini tuende nje ya serikali wakati huu? Na ni sisi tuliitafuta, si ni nyinyi muliitafuta? Kwa hivyo makasiriko tuache, tupate university, tupate hospitali, tupate barabara, tupate maji.
Ol Kalou sio Kipipiri, ni Kenya. Kwa hivyo unafaa kuwa mahali ambapo unafaa kuwa. Mambo ya kutishia watu ati wakikuja Ol Kalou na waonekane ni wageni, hiyo ni mambo yamepitwa na wakati. Wakenya wanafaa kuenda kila mahali.